My brothers and sisters from Emurua Dikirr constituency, penye Johana Ngeno anatoka, wacha tutoe risala za rambirambi kuambia ya kwamba pole kwa kupoteza kiongozi shupavu ambaye alikuwa anapigania watu wake, kiongozi ambaye alikuwa anatetea mambo ya land grabbing katika Narok County. Huyo ni mbunge ambaye alikuwa courageous, mwenye hakuwa anaogopa any elected leaders mwenye anajaribu kugrab land katika Narok County. Before we continue, just take a minute, subscribe on this channel, Kiongozi wa Wanyonge, The Voice of the People, and join this family. Sasa Johana Ngeno ambaye aliweza kupata ajali ya barabara, ajali ya ndege jana, aliweza kutuacha ama aliweza kupoteza maisha yake jana. Na katika eneo la Nandi hakuwa yeye peke yake, alikuwa na watu wengine takriban watu watano, na wote waliweza kuangamia katika ajali ya ndege. Huyu ni kiongozi ambaye alikuwa anataka kuja kuwa kingpin katika Rift Valley after President William Ruto ametoka katika uongozi wake, maybe ni 2032. Huyu ni kiongozi ambaye alikuwa ni shupavu, kiongozi ambaye alikuwa anakemea mambo ya land grabbing katika Narok, huko katika Kipsigis. Kuna wakati alikuwa hata anakemea President William Samoei Ruto na kumwambia ya kwamba hayo mapenzi aweze kupelekea bibi yake Rachel Ruto, asiweze kuleta mapenzi yake katika Kipsigis. Huyu ni kiongozi ambaye alikuwa shupavu sana, alikuwa anatetea masilahi ya watu wa Narok, especially the people of Emurua Dikirr constituency. Na vile tunamjua, this is the MP from Rift Valley ambaye alikuwa anajiposition himself kuwa the Kalenjin kingpin, especially Kipsigis. Huyu ni MP ambaye alikuwa elected in 2013, akawa elected in 2017 na vile vile akawa elected in 2022. Huyu ni MP mwenye hakuwa ana spare any elected leaders mwenye alikuwa ana close kwa boundaries zake. Tunamkumbuka ya kwamba huyu Johana Ngeno alikuwa ni mtu mkakamavu, ni mtu ambaye alisoma Maseno University, akaenda kupursue degree yake katika Ukraine. So tunaona ya kwamba ni mtu ambaye alikuwa amesoma, ni mtu alikuwa anaelewa majukumu yake kama mbunge, ni mtu alikuwa ana defend watu wake about grabbing of land katika Narok. Hiyo ndio kitu kubwa, sababu kuna siku alikuwa anakemea polisi ambao walikuwa wana defend watu wakubwa serikalini ambao walikuwa wananyakua mashamba ya watu wa Narok. Mpaka kuna siku alikuwa anakemea hao polisi ambao waliua almost watu watano, ikiwepo mwalimu na watoto, at least na wamama. This is the kind of a person we are talking about. Ni mtu alikuwa anakemea sababu hao polisi walikuwa wanapata instructions from above ya kwamba waweze kuprotect hiyo shamba ambayo ilikuwa imenyakuliwa. Maybe jambo linaweza kuwa la kisiasa ama ni ajali ya kawaida ya barabarani. Mnaweza niambia katika comment section ya kwamba hii ni ajali ya ndege ya kawaida ama kuna jambo ambalo hatujui kama sisi Wakenya, sababu tujue ya kwamba in 2008 tulipoteza mtu alikuwa anaitwa Kones, tulipoteza mtu alikuwa anaitwa Laboso, na hii 2026 tumepoteza kiongozi ambaye alikuwa anapigania wana Kipsigis, alikuwa anajiposition kuwa the next kingpin of the Kipsigis. Huyu ni kiongozi ambaye tumempoteza, mwenye alikuwa ana attack even the former president Uhuru Kenyatta juu na mambo ya BBI. Aliweza ku confront the former president Uhuru Kenyatta na kumwambia ya kwamba hii mambo ya BBI utakuwa unalazimisha watu. So we can see that this guy was fearless, this guy was courageous, mwenye hakuwa anaogopa kitu yoyote ambayo ilikuwa inakandamiza watu wake katika Kipsigis constituency. I can assure you ya kwamba tumempoteza mtu ambaye itachukua muda mwingi sana kupata kiongozi kutoka Kipsigis. Sasa nataka kuuliza watu wa Kipsigis, ni nini hii inafanya ya kwamba kiongozi yoyote akijaribu kuinuka juu kidogo? Sababu nishawaambia jamaa kiongozi alikuwa anaitwa Kones, mnamjua. Kiongozi alikuwa anaitwa, I think, Joyce Laboso, na hii ni 2026 tumempoteza jamaa anaitwa Johana Ngeno. Ni nini hiki kinafanyika ambapo kiongozi kutoka Kipsigis akijaribu kuinuka tu juu kidogo and then anapata ajali ya ndege? Hii kitu ni normal ama it's a planned kitu ambayo inakuja inaua viongozi kutoka Kipsigis? Mkiangalia kwa hizo picha ni vijana wadogo ambao walikuwa wameandamana na Johana Ngeno. This is so sad to the people of Emurua Dikirr constituency. Tunawaambia pole, tunawaambia Mungu aweze kukaa na nyinyi wakati huu wa msiba ambao tumempoteza kiongozi shupavu ambaye alikuwa anatetea watu kutoka Kipsigis. Before we end this conversation, just take a minute to subscribe,